Siku hiyo ilisherekewa katika mji wa Beni pasipo maandamano yoyote ya wakaaji kwa kushangilia siku kuu ya mwanamke ulimwenguni. Wanawake wanaopatikana katika mji wa Beni wametangaza kuzuiliwa na vikundi vya waasi vinavyowabaka kila mara. Wameomba kwa serikali ya DRC kuwatekelezea na kuwarudisha katika hali yao. Kwa sasa ibada kuu ilisherekewa katika parokia ya Mtakatifu GSS inayopatikana hapa katika mji wa Beni, na humo kulikuwa na hotuba mbalimbali ya wamama pamoja na uongozi wa serikali. Wamama wameomba kwa serikali ya DR Congo kuwatia katika usawa pamoja na wababa.
Kutokea ile wakati sisi mwaka 1975 wakati kiongozi wa nchi alikuwa Mobutu, naye akaweza kusema na sie tukubali hiyo jambo. Donc huku kwetu Mkongo ilifika 1975 balikuwa wakiita emancipation de la femme.
Meya wa mji wa Beni ameomba wamama hao kuwashauria watoto wakati baadhi ya watoto wanaungana vikundi vya waasi ili kuwateketeza wamama ambao waliwazaa.
Tuadibishe watoto, tuadibishe hata watu wakubwa, sote tunahitaji mashauri. Maintenant pour les adultes, on parle des conseils, mais pour les enfants, on parle de l'éducation. Tushauriane kwenye tunazembea, tusaidiane kusudi tusimamishe nchi yetu.
Baadhi ya wamama tulipokutana nao wamealika serikali ya DR Congo kutekeleza amri iliyotolewa na Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha kwamba usawa umekubalika katika ulimwengu, hasa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mji wa Beni ikiwa ni miongoni mwa mji ambazo wamama kila mara wabakwa na wengine wakibebwa porini na waasi. Yaonekana kwamba ni tishio kwa wamama wote wanaopatikana katika mji wa Beni, hasa sale wale wamama wana polisi ambao pia walikuwa wakisherehekea siku hiyo pamoja na wamama wasiokuwa wa polisi katika taifa ya DRC. Miongoni mwa wamama tulipokutana nao kinaga ubaga, wametuambia kwamba kile ambacho wanaomba kwa serikali ya DR Congo ni kuona kuwa usawa umekuwa kati wa wamama pamoja na wababa. Polisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwalinda wamama hao wakati walipokuwa katika kanisa, wakimuomba Mwenyezi Mungu kuwanusuru katika magumu ambayo imewakumba katika taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamehakikisha kwamba usalama wa wamama umelindwa na polisi nchini humo. Nikiripoti kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa niaba ya Global TV Online Tanzania, mimi ni Germain Hassan.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.